Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kwanza kabisa nikukumbushe kusubscribe, pia kulike, kushare na kucomment hapo chini kuhusiana na video yangu. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele ili kupata notification za video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti video yangu mpya, basi utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata video yangu. Leo nipo na somo nzuri sana kwa wewe ambaye una tatizo la muwasho wa ngozi, mba katika ngozi yako, lakini pia una tatizo la mapunye katika ngozi yako. Baadhi ya watu wengi tunakuwa tuna miwasho mikali sana ya sehemu za ngozi, hasa hasa kichwani. Unakuta mtu amesuka nywele yake nzuri, lakini kila saa anakuna kichwa, ana muwasho wa ngozi, lakini pia ana mba mwingi sana katika nywele zake. Sasa jinsi gani utakavyoweza kuondoa mba katika ngozi yako ukiwa nyumbani kabisa kwa kutumia vitu vya kawaida tunavyoishi navyo kila siku. Utatumia Grand Malta kama unayoiona hapa, lakini pia unatakiwa na sukari. Hii hapa sio sukari nyembamba, bali ni sukari tu ya kawaida. Lakini pia unatakiwa na kijiko chako kama hichi cha kwangu hapa. Cha kufanya, utachukua sukari yako kama hii uliweka katika bakuli, lakini mimi nimeweka katika bakuli dogo tu. Wewe unaweza ukaweka katika beseni kwa sababu utatumia kunawa kichwa chako. Kwa hivyo utatakiwa kutumia beseni kubwa linaloweza wewe kunawishia kichwa chako. Cha kufanya, ama ngozi yako sehemu ile yenye muwasho wa ngozi, utachukua sukari yako hii utatia katika beseni lako, kisha utachukua Grand Malta yako kama hii hapa ya kwangu, utamimina katika beseni lako. Na baada ya kumimina Grand Malta utachanganya vizuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe, sukari ukimimina na hiyo Grand Malta, hakikisha umetumia, weza kutumia sukari nusu kikombe hichi cha chai unaweza kutumia, ama tuseme kwa lugha nyingine, tumia tu sukari robo na utumie na Grand Malta hii moja kusafisha hizo nywele zako kichwani au sehemu yenye muwasho yoyote ile ya ngozi. Unaweza ukapaka pia huu mchanganyiko wako, na baada ya muda fulani ukanawa. Utachanganya vizuri, lakini wewe utapata nzito kwa sababu utakuwa umeweka sukari nyingi ya kutosha. Baada ya kuchanganya vizuri, utaosha nywele zako na huo mchanganyiko ambao ndio huu hapa. Kichwa chako utakiosha vizuri kabisa, utaosha vizuri kabisa, utaosha vizuri kabisa. Na baada ya kuosha hizo nywele zako, utazirudia kuziosha sasa na shampoo ambayo ya nywele unaotumia kusafishia nywele zako. Na baada ya kusafisha sasa, nywele zako zitakuwa nzuri kabisa. Utakausha vizuri nywele zako na kupaka mafuta ambayo unatumia kupaka nywele. Lakini kwa wewe ambaye una mba, nikukumbushe tu usipake mafuta ya mgando. Penda kupaka mafuta ya maji. Kuna watu wana mba lakini pia wanatumia mafuta ya mgando katika nywele zao. Mafuta ya mgando yanaongeza mba kwa wewe ambaye una mba katika nywele zako. Hivyo tumia mafuta ya maji. Huu mchanganyiko wa sukari pamoja na Grand Malta kusafisha nywele ni mzuri sana, lakini pia unaondoa mba kwa 100%. Endapo utafanya hivyo, unaweza kufanya hivyo mara mbili tu katika kila miezi miwili. Utafanya hivi kwa mwezi mmoja mara mbili, na mwezi unaofuata utafanya tena mara mbili. Nadhani tatizo lako la mba litakuwa limekwisha kabisa na utakuwa vizuri na hautakuwa na mwasho wa ngozi wala mba katika nywele zako. Lakini kwa ambaye una mapunye, sehemu yenye mapunye, paka sukari pamoja na Grand Malta na mapunye yatakuwa yamekwisha na utakuwa soft na utakuwa mzuri kabisa katika ngozi yako. Cha muhimu wewe tu ni kusubscribe ili miongoni mwa watu wanaotazama video zangu nzuri, pia kulike video yangu, kushare na kucomment, pia kushika alama ya kengele. Uwe pamoja nami. Bye.